Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Watu 19 wamefariki dunia huku wengine 26 wakiokolewa katika ajali ya ndege ya abiria namba PW494 inayotumia ndege ya ATR 42 ambayo ilikuwa na watu 43, mali ya shirika la Precision Air ambalo kwa sehemu linamilikiwa na Kenya Airways. Ndege hiyo imeanguka takriban mita 100 kutoka uwanja wa Bukoba ikitokea mjini Dar es Salaam kwenda Kagera, mkoa wa kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Safari ya matumaini ya kufika salama inaingia dosari majira ya saa 2 asubuhi. Ndege hii iliondoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi ikiwa na watu 43, ambapo marubani ni wawili, wahudumu wawili, huku abiria watu wazima wakiwa 38 na mtoto mmoja. Ndege ilishindwa kutua katika uwanja wa Bukoba na kuangukia katika ziwa Victoria. Mamlaka ya anga inasema hali mbaya ya hewa ni chanzo cha ajali. Mkurugenzi wa Precision Air akivalia uso wa majonzi anasema ajali hii ni ya kuhuzunisha na ndege ilitarajiwa kutua katika muda uliopangwa.
Tulitarajia ndege hii ingetua Mwanza pale Bukoba mnamo saa 2 na nusu asubuhi, lakini mnamo saa 2 na dakika 53 kituo chetu cha Operations Control Center kilipata taarifa kwamba ndege hii bado haijawasili.
Shughuli ya uokoaji imefanywa kwa mitumbwi yenye injini na nguvu kubwa ya raia wema. Mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema waliweza kuwasiliana na marubani ambao wakati wa zoezi la uokoaji walikuwa wamenasa katika chumba cha marubani.
Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo.
Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole akiwataka Watanzania kuwa watulivu na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Precision Air, shirika kubwa la ndege la kibinafsi, kufuatia ajali hii limefungua vituo viwili kwa ajili ya mawasiliano na familia za waathirika. Vituo hivyo vipo Dar es Salaam na Kagera.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.